Zungumzia Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka. Ningetamani arudi upande wa pili.
Mimi binafsi sitamani arudi Simba. Ni mchezaji sasa hivi wa daraja la kawaida sana, na za Cuba ambazo zimenifikia hivi punde, ana wakati mgumu, maisha yake ni magumu sana ndani ya klabu ya Yanga. Anaweseka, anaishi kwa majonzi makubwa sana, na in fact ameanza kusumbua viongozi wa Simba akiomba kurejeshwa dirisha kubwa. Chama anapiga simu sana, Chama anapiga simu sana.
Chama huyu huyu.
Huyo huyo Chama Clatous Triple C anapiga simu sana kwa viongozi wa Simba, anasumbua mno viongozi, anaomba msamaha viongozi wa Simba arudi Simba. Mimi binafsi kwa sasa hivi hana nafasi ndani ya kikosi cha Simba.
Nyingi
Kwa hiyo kule unaona ufalme Simba alikuwa ni mfalme kabla hajaondoka, alikuwa na kijiji chake, ana ufalme wake, ana fans wake, alikuwa na wapenzi wake wengi ambao tulikuwa tunamsupport, na alikuwa na namba ya kudumu ndani ya klabu ya Simba, na alikuwa haanzi bench. Lakini tangu ametoka Simba ameenda Yanga, unaona anakalia benchi. Mechi kubwa aliyopewa ya kucheza dakika nyingi ni mechi ambayo Yanga ameshinda bao 5. Anacheza dakika 20. Akizigia mechi apewa dakika 5, dakika 10, maana yake ni mchezaji wa kawaida, na saizi jina lake limepungua. Sasa tena haimbi Tanzania.
Unataka kusema daraja la Chama limeshuka kupitia Young Africans.
Limeshuka sana. Limeshuka sana daraja lake, umaarufu wake umeshuka na amepoteza mvuto. Saizi hana ushawishi. Kwa hiyo Chama ameferi, na za Cuba zinazoniambia anaongea na uongozi wake unaomsimamia wafanye kila anaweza aweze kuondoka Young Africa dirisha hili kubwa na aweze kurejea Simba au timu nyingine. Lakini mimi binafsi naona Simba tena kurejea kwangu mimi hatoshi kuja Simba, kwa sababu tayari wachezaji wazuri zaidi yake.
Sababu ni nini?
Kiwango kimeshuka. Sasa Chama kiwango chake kimeshuka, sio hana hadhi ya kucheza klabu namba 6 kwa bora barani Afrika. Sasa hana hadhi hiyo Chama. Kwa hiyo sisi wana Simba tunalizika timu yetu na tumekubaliana tunajenga timu, na timu yetu mpaka dakika hii ipo asilimia 38 ya kujengwa. Kwa hiyo fikiria tukifikisha asilimia 70 itakuwaje? Kwa hiyo kimsingi ni kwamba sisi Chama baki huko huko. Ule msemo wa kwamba majuto ni mjukuu ndio unayaona. Nenda na tezi rejea ngamani, marejeo ni ngamani, ndio haya tunayaona. Tamaa mbele mauti nyuma, ndio haya tunayaona ya Chama. Kaondoka Simba kwa tamaa zake kwenda Yanga kwa ushawishi na mazingira ya nje ya uwanja, lakini mwisho wa siku ameenda kuangukia pua. Sisi kwetu ni furaha tele.
Amefanya mazuri Clatous Chota Chama kipindi alivyokuwa klabu ya Simba, akifikisha Simba tu robo finali, akifanya mambo mengi kupitia Simba Sports Club tangu atoe pale. Kurudi nyumbani kani anakatazwa.
Yale mazuri ambayo aliyafanya akiwa na Simba, mazuri kwa moyo tunamshukuru. Na yale mabaya aliyofanya makusudi, Mwenyezi Mungu anajua atalipa. Kwa hiyo
Viongozi wa Simba wakamchukua wakamrudisha.
Sasa hayo ni matakwa yao. Lakini mimi binafsi matakwa yao naona hastahili kurudi Simba. Hatufai tena.
Kauli mtoto akinyea kiganja sio kikate.
Kama
Akiomba radhi kwa wana Simba.
Chama ametukosea sana, tulikuwa tunamheshimu, tulikuwa tunampenda. Lakini unamheshimu mtu, unampenda, unamthamini. Mwisho wa siku kila game ya Simba na Yanga anageuka kuwa duka la viatu, yaani shamba la bibi. Jambo la ajabu sana. Kwa hiyo kimsingi sisi tumeumia sana.
Sijakuelewa dokta.
Nikwambiaje? Mtu unamheshimu sana, unampenda sana, unamthamini sana, unamtukuza sana, unamuimba kila kona, unamsifia sifa zote. Lakini mwisho wa siku tukageuza kuwa shamba la bibi.
Shamba la bibi kivipi?
Pale Buguruni hujawahi kufika shamba la bibi pale. Buguruni hujawahi kufika? Sasa unauliza shamba la bibi maana yake ni kama hivyo basi wewe hujazaliwa mjini hapa.
Kwa mantiki yako unamaanisha nini? Kwa mantiki yako unamaanisha nini?
Ndio tafuta maana yake utajua. Kwa kimsingi kwamba abaki huko huko, sisi jinchazi ya huwa na aweso hatutoki kabisa, na anakuja Faisal ndio kabisa.
Anakuja Simba.
Kwa nini mbona hiyo tushamaliza biashara? Mwezi wa 6 tarehe 15 ndio mchezaji atakayetangazwa na kutikisa dirisha kubwa la usajili ijayo.
Yaani Clatous Chota Chama kama viongozi watamrudisha, unaiona nafasi yake kwa upande wa Simba?
Nafasi hana ndani ya kikosi sasa hivi, sababu wachezaji wote ni wa moto ndani ya klabu ya Simba. Quality ya Simba imepungua sana. Na sasa hizi Chama na uzee wake ameshaanza kuzeeka. Kwa hiyo sisi hatumhitaji tena.
Chama amezeeka.
Ni uongo. Ni mwamwiko wenyewe anamweka nje. Sasa
Tuzungumzie kuhusiana na Faisal Salum. Umemgusia, anaweza akajiunga wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa ni za kweli dokta?
Dirisha kubwa la usajili Faisal anatua Simba. Na asipotua Simba mimi naacha kushabikia mpira. Na mtu niona tena kuna hizi maiki zenu.
Kwa nini dokta?
Ni taarifa ambayo naweka nayo kwamba dirisha kubwa Faisal atakuwa mchezaji wa Simba. Atavaa jezi namba 6 na atakuwa kiungo wa klabu ya Simba, na atavaa jezi na nyekundu na nyeusi na nyekundu na nyeupe kutumikia klabu ya Simba.
Faisal ni mmoja wa viungo bora sana ambao tunao katika taifa letu. Quality ya Faisal ni quality ambayo anatakiwa kucheza klabu namba 6 barani Afrika kwa ubora ambao ni Simba Sports Club peke yake.
Unaona kama mtu Feisal Salum Toto kama akifanikiwa kujiunga na klabu ya Simba, unamuona akiingia first 11 kwa Simba, wachezaji ambao walikuwa nao kina Chaza wa kwa mwendo wanaenda nao kina Elie Mpanzu, muda mwingine anaanza kucheza namba 10.
Anaweza kaingia first 11 kama consistency yake itaendelea kuwa hivyo, ubora wake utaendelea kuongezeka. Mchezaji mwenye namba nzuri, mwenye takwimu nzuri, mchezaji bora kwenye eneo la kiungo na bahati nzuri anaweza kucheza mpaka eneo la pembeni na kulia. Kwa Faisal nafasi na klabu ya Simba anayo.
Na pili naona mnataka kumrudisha.
Hawana uwezo huo. Alishaapa kuliko arudi nyuma mwiko, bora aache kucheza mpira maisha yake yote.
Washaelewana wenyewe kwa wenyewe.
Anaelewa nani bwana kwa mlisha ugali na sukari babu. Unajua ugali na sukari kwa mgumu kidogo nako. Kama unataka kujua chungu ya ugali na sukari jaribu sasa hivi uone.
Kupitia Faisal amekuja Simba Sports Club, maana wana Simba wote matumaini naye. Unadhani Faisal atafikisha hatua ya ahadi? Sio atoka Azam, mwisho wa siku Simba ataje kukalia benchi.
Faisal pamoja na wachezaji atakaowakuta kina Jean Charles Ahoua, Diba Fernando Mabambo, Ladack Chasambi, Leonel Ateba Mbida, Elie Mpanzu Kibisawala, Steven Desse Mukwala, Musa Pimpin Kamara, Shema Fondo, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Shomari Kapombe, ndio wote hawa collectively kwa pamoja ndio tutaipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi, na sio Faisal peke yake, pamoja na benchi la ufundi na uongozi wa Simba, pamoja na sisi mashabiki wenye mvuto, mashabiki ambao tuna nguvu ya kushabikia klabu yetu.
Nini nakumwambia Clatous Chota Chama?
Majuto ni mjukuu. Mshahara dhambi. Majuto ni mjukuu, mshahara wa dhambi. Karma is a bitch. What goes around comes around. Hawa wanaomfanya anajutia saizi, yeye aitufanyia sisi. Ubaya ukimfanyia mtu na kurudia, na maana karma is a bitch. Ubaya ukikufanyia, ukitupa uchafu baharini, ule uchafu hauendi kule, unaenda unazunguka, baadaye unarudi pale pale kwako ilipokuwa. Ndio maana karma is a yes, ndio kitu ambacho amefanya Chama. Kwa hiyo namsikitikia saizi tu aanze kuswali, awe muumini safi, afunge na kuomba na atubu, aswali swala ya kutubu madhambi yote ambayo aliyafanya.
Kwa hatua ambao umeingia Simba Sports Club robo finali Al Masry, hatua zingine labda akiwepo, si anaweza kuwafikisha kwenye hatua ya ahadi.
Hatua ipi bana? Miaka 7 amecheza Simba, hajawahi kutuvusha robo finali. Akija Simba tunaongeza nini tena?
Si kuna wachezaji baadhi wapo wataongeza.
Basi hawa waliopo ndio tutaweza kupeleka sisi robo finali kwenda nusu finali na finali kwa ujumla, sio Chama. Tunataka tuchukue kombe bila kuwepo kwa Chama, ili aone kwamba yeye alikuwa sio kitu ndani ya klabu ya Simba.
Kama unamchukia vile Dr. Mo.
Simchukii, nataka nimfundishe adabu, nimfundishe adabu na namna ya kuachana na watu vizuri.